Soma Mambo ya Nyakati sura ya 7 kitabu cha pili, tunasemaga ule mstari wa 14, lakini unaanzia wapi? Ukisikiliza mstari ule wa 12 anasema, Bwana akamtokea Sulemani akamwambia, nimesikia ulivyoomba na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Dhabihu maana yake sadaka. Nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwatumia watu wangu tauni. Tauni ni kama korona, magonjwa yanayofisha kwa wingi. Ikiwa sasa baada ya maneno hayo, yani ni kama kusema kama nimeachilia katika mji wa Mbulu matendo ya udumavu, ukatili na kunyanyasana, kukataana na kuoneana, kutengana na kupigana, kutukanana na kusemana, tauni ikaja kwenu, maradhi yasiyozuilika. Akasema ikiwa sasa, mstari wa 14, Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, la kwanza watajinyenyekeza. Jambo la kunyenyekea ni ngumu sana. Nilikuwa namwangalia mwenyekiti wa halmashauri huyu bwana, kama sio anamjua Mungu basi ni mwanasiasa aliyekomaa. Maana wanasiasa wana lugha, wanajua. Wakienda kwa wakulima wanajua lugha yao, wakienda kwa Wakristo wanasema ya Wakristo. Ukimkuta msikitini utafikiri shehe msaidizi. Wapo kila mahali, wana nguvu. Hongera sana mwenyekiti, amesema vizuri sana, lakini amegusia mambo yanayotutisha kweli. Nchi yetu haiko salama, kwa maana ya maadili yake yameharibika mno. Tumevamiwa, tumeletewa kutoka huko nje na waabudu miungu walioharibikiwa, waliomkataa Mungu, Yesu mfufuka. Mambo ya aibu, mambo ya fedhuli, machafu, ushoga, usagaji, mambo ambayo sasa kule kwao ukichoka kuitwa mwanaume unaweza sema mimi ni mwanamke. Wameharibikiwa, tulifikiri wana akili. Mwaka jana nilikuwa huko kwao Marekani, niliwaambia ninyi wa Marekani, nilifikiri zamani tuliamini mmesoma kweli, mna akili, ila sasa mimi nawatilia shaka. Kama hamwezi kusema tofauti ya mwanaume na mwanamke, siwezi kuwaheshimu. Maana haihitaji darasa hata la kwanza kujua huyu mtoto ni wa kiume ama ni wa kike. Ushoga unaenezwa kwa gharama kubwa. Wameharibu vijana wetu wa kiume katika miji na katika mitaa. Wameanzisha NGOs kila mahali. Mwenyekiti na serikali yote, NGOs zinaandikishwa na ninyi. Mnapowakamata msiwaachilie watu hawa. Tunamwombea mkuu wa nchi ndio, lakini wasaidizi wake wanamwangusha. Wasimame imara, maana jamii hii ya waharibifu ina fedha ya kutisha. Wanahonga kila mtu, hawaoni aibu kuwaua vijana wetu wa kiume na wa kike, kuwadanganya na kuwalaghai kwa ajili ya umaskini na uhitaji wao. Sasa tauni inapokuja katika nchi, magonjwa yasiyotibika ni kwa ajili ya maasi yetu. Sasa Mungu anasema, anamwambia Suleiman, ikiwa baada ya hayo, baada ya maharibifu hayo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza watajinyenyekeza. Kunyenyekea ni ile aliyoisema mwenyekiti kwamba ukifanikiwa kidogo usiinue bega moja, wala isiwe sababu ya kuwasema wenzako. Ukifanikiwa kidogo usiwadharau watu. Mafanikio ya kiroho siku hizi pia hutafsiriwa kwa mwili.
Aina ya simu ulionayo wanadhani ni sawasawa na kiroho chako. Nyumba utakayoishi watu hudhani sasa wewe una kiroho kweli. Na yako makanisa na watu na watumishi wenzetu wanatamka mambo ambayo mpaka unaogopa. Huwatamkia watu watapewa gari bila kufanya kazi. Sasa hana kazi, gari akipewa mafuta atajaza na hela ya nani? Anasema pokea gari. Unapokea gari, nyumba ni chumba kimoja umepangisha, utapaki kwa nani? Hata akili kidogo si tunayo? Hawa wanatulagai. Kama wana shida ya sadaka kubwa, jamani, wapeni wale sadaka waseme, lakini sio kutabiri na kusema yasiyowezekana. Mungu anatenda miujiza, lakini sio uenda wazimu. Mungu anawajaza watu maarifa, lakini sio kuwajaza pesa. Asiyefanya kazi kwa neno la Mungu, asiyetaka kufanya kazi, hata chakula asile. Kwa hawa wamekuja nao. Na sasa kule Arusha nilimwambia askofu mkuu wa Katoliki, zamani sisi kanisa la Injili zamani kweli ilikuwa ni sisi wa Luteri, wa Anglikana, wa Baptist, Mennonite, Methodist, Presbyterian, AIC. Sisi ndio tulikuwa kanisa la Injili. Na wakati ule sisi tulisema Wakatoliki hawaendi mbinguni. Nani alitutuma? Tuliamua wenyewe. Na sababu tunazo, sio wajinga, tunazo sababu za kutosha sana. Tulisema mna Biblia kubwa vitabu 72, mtaendaje? Alafu mnasali salamu Maria, mtafika wapi? Yaani tukatengeneza kweli. Alafu mnaenda kusali mbele ya sanamu, mtafika? Tuna sababu. Nimwambia askofu, usituhukumu, tuna sababu zetu. Ila sasa baadaye walikuja hao wenzetu wa Pentekoste wakasema eti hata sisi hatuendi. Hapo ndio tulipata shida. Tukasema hata sisi tuna tatizo gani hatuendi mbinguni? Tumefanya nini? Biblia yetu vitabu 66. Hatuombi Maria kama Wakatoliki, sisi tunaabudu, tunaomba Yesu. Lakini ujue wana sababu, usiwadharau. Wanasema mnabatiza vitoto hata haviongei, vina dhambi gani? Na kweli kitoto kidogo hakiongei, tunakiita kimalaika. Uliza mama yake, malaika anang'ata ziwa la mama. Nyewa mama, kuna mtu mwenye uchoyo binafsi kama mtoto kweli? Mtoto mdogo unaweza kumwambia ngoja nimpokee baba, unyamaze kwanza, akanyamaza. Mtoto mdogo anasema anajua kwamba mama ana homa, alale kidogo asilie. Mtoto mdogo anajua kwamba mwanangu, tuko kwenye basi, nitakunyonyesha tukifika nyumbani watu wataona ziwa langu. Utaweza kumwambia akasikia? Kwa hiyo sio malaika. Daudi anasema mama alinichukua mimba dhambini. Mimba yenyewe ilikuwa nimechukuliwa dhambini, hatiani mimi. Sasa wanazo hizo sababu. Alafu maji yenyewe kibakuli, hata samaki haingii. Utaokokaje? Unaendaje mbinguni? Kweli wana sababu. Sasa wamekuja manabii wa kisasa na mitume wanasema hata Wapentekoste hawaendi. Kwa hiyo hiyo njia mkiichukua hamtafika, sio salama. Shikeni Yesu. Ikiwa watu wangu walio hapa, kinachohitajika unyenyekevu. Unaye Yesu, nyenyekea. Kauli yako ibadilike, tabia ibadilike, mwendo wako watu waseme huyu mwenyekiti wa halmashauri ni Mtanzania kweli, mbona hali rushwa? Watu waseme hii lugha ya huyu Mkristo amepatwa na nini? Ukiulizwa sema ninaye Yesu, hiyo tu ndio ninajua. Unasali wapi? Kwa Yesu. Unaenda wapi? Mbinguni. Ukifanya kama hayo, mji wa Mbulu utapona lazima. Mnaonaje kwaya zilipoimba hapa? Nani hajaguswa na nyimbo zile? Unajua raha ya mbinguni, hakuna ploti ya madhehebu yetu.
Huu ni ukiritimba wetu hapa duniani, kwamba anaenda mbinguni haendi. Hivi ukikutana mtu ajui njia unamtukana? Si unamwelekeza kwa utaratibu? Na kama hataki unagombana naye nini? Wachungaji wangu, mnagombana nini? Maana mbinguni hatujafika, tuko bado. Dhambi, jana nilikuwa nauliza viongozi kule Arusha, na hata ninyi nitawauliza. Dhambi ni kitu cha ajabu sana. Mimi nauliza wachungaji, maaskofu wangu na watu wote, mnapenda dhambi? Wanasemaje? Mwenyekiti wa halmashauri na diwani yule aliyoko, mnapenda rushwa? Waongo kama sisi tu. Wakristo mnapenda dhambi? Sisi wote waongo kumbe. Dhambi mimi naipenda. Ngapi? Zote. Ila Yesu hataki. Kweli, hii tu ndio shida. Dhambi tunazipenda, lakini Yesu hataki. Rushwa tunaipenda, lakini Mungu hataki. Kinyume cha haki. Sisi tunapenda. Tena kuna dhambi hufanyi kwa sababu hujapata fursa ya kuifanya. Unamtukana mwingine anayeifanya kwa sababu kaipatia fursa, wewe huna. Ukipewa nafasi ile ni kama yeye tu, labda unazidisha mara mbili, maana umejifunza kwake. Yesu Kristo aliyekuja alishinda dhambi na mauti. Luka sura 4, jaribu lake alipomaliza la tatu. Hatuna muda wa kwenda na yote hayo, lakini alipomaliza, anasema alipomaliza kila jaribu, Shetani Ibilisi akaenda zake, akamwacha. Akamwachaje wachungaji? Kwa muda. Mstari ambao mimi nilisema jana, huu mstari ni mamlaka sina, lakini si upendi ukweli. Ningekuwa na uwezo na ufuta, kwa sababu kama mimi nimemaliza majaribu, kwa nini jaribu tena linarudi? Kumbe ni kwa muda. Umepona, unashangilia, unashukuru Mungu, kumbe kwa muda. Unashinda uchaguzi, alafu unakuwa mwenyekiti wa halmashauri, kumbe kwa muda. Ndugu yangu, mwakani mnarudi tena na waliokupigia wanataka na wao. Unashinda dhambi au jaribu, kumbe kwa muda. Ni kama kiu kabisa ya maji au chakula, unakula unashiba mpaka unataka kumtukana anayekuongezea. Mimi nimeshiba, toa hapa, unapeleka wapi? Lakini kumbe umeshiba kwa muda. Mwili ni ule ule, kumbe ni kwa muda. Jaribu linakuja tena. Anayeweza kuyapindua yote ni Yesu Kristo. Ukikaa mbali naye unapigwa mweleka na dhambi. Unajua dhambi ziko nyingi mno, hata hatuwezi kuzitaja, ijapokuwa zingine zinaondoka na umri. Kuna umri unafika, baadhi ya dhambi huna haja nazo, zenyewe zinakufa tu. Anasema ikiwa watajinyenyekeza, tutajinyenyekeza watu wa Mbulu, watu wa mji wa Mbulu, Wakristo mlioko Mbulu, kanisa la Mbulu, sisi na wachungaji wetu tukamtafuta. Anasema tukijinyenyekeza, ikiwa watu wangu ambao ni ninyi walioitwa kwa jina langu ni ninyi, watajinyenyekeza. Hajasema watajinyenyekeza tu kirahisi, anasema ikiwa watajinyenyekeza. Maana yake inawezekana hawatujinyenyekezi. Kifanikiwa kidogo kujitutumua, hatujinyenyekezi. La pili, wakaomba wakati wamenyenyekea, wakaomba kama leo tutaomba hapa, Mungu aiponye ardhi ya Mbulu, Mungu aponye mji huu, kusiwemo na mabaa mengi kuliko makanisa, wasiwepo wanywa bangi na madawa ya kulevya katika mji, Mji utaokolewa tukiomba na kunitafuta uso. Asanteni timu ya maombi, hao wanajua siri nyingi katika kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Siku hizi kuna waombaji wengi, lakini njia mbaya hawaachi. Binti moja mke wangu alimpa lift kule Arusha, anasema unatoka hapa? Anasema kwenye maombi mkesha. Nikamwambia wewe umeokoka? Akasema sijaokoka. Sasa umeenda kukesha nini? Anasema nataka maombi tu. Wako waombaji siku hizi njia mbaya hawaachi. Akimaliza kuomba tayari amerudi kwenye njia mbaya. Anaomba kwa kinywa kile kile anasengenya. Anaomba Mungu, akimaliza anatukana. Anaomba Mungu, akimaliza anachuki na wengine. Anasema msipoacha njia mbaya, anasema ikiwa wataacha njia zao mbaya, Mungu atafanya nini? Wakamtafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Anasema mstari, anasema mimi anasema nitasikia, basi nitasikia toka mbinguni. Na hii ndio ya kwetu leo. Anasema na kuwasamehe kwanza dhambi yao. Kumbe kusamehewa dhambi ni mchakato. Maombi yale si tunaombaga, kwa kweli maombi yetu mengi hayana mwelekeo. Hatuna heshima kwa Mungu. Yale unaomba, unaombea mwenyekiti wa halmashauri, umesimama unakunywa chai, sio maombi. Nataka unaongeaje na baba yako? Yale sio maombi. Nataka kuomba kwenda kwa Baba Mungu. Hata wewe, hata mwenyekiti ana watoto, anajisikiaje mtoto wake anasimama mlangoni anakula mkate anasema, baba, nilikuwa nataka hela ya kalamu. Utampa? Ya kwanza atamwambia we huna adabu. Unaanza shikamoo baba. Hata husemi nimechelewa, unasema shikamoo baba. Si ndio? Shikamoo mama. Nina ombi, nilikuwa na ombi la kalamu, naomba kalamu, naomba msaada. Baba Mungu. Ile sala ya Bwana ni utangulizi. Ile sio maombi, ni utangulizi, ni utambulisho. Baba yetu, sio baba yako peke yako. Najua kuna watu ni wafundi wa kuomba, nasema baba yangu na Mungu wangu. Huyo ni mwingine. Baba yetu. Maana huendi peke yako. Ndio raha ya mbinguni. Ni mkoa mmoja nilikuwa naambia wachungaji, sasa ukakasirika kweli, wasema wewe mtumishi. Nilikuwa nawaambia faida ya kufanya kazi pamoja na watu wakitubu waende kanisa wanataka. Mmoja akakasirika akasema, wewe mtumishi, yaani mimi niache watu wangu waende kwa Katoliki wa Roma kweli? Kaambia watu wako, kumbe unao. Wewe huna watu, wewe mwenyewe sio wako wako, una watu toka wapi? Lakini swali langu ilikuwa hili hapa. Hivi ukiingia mbinguni, nyewe wachungaji wahodari, ukafika mlango wa mbingu, alafu unaona Yesu ndio yule na mavazi yake, pembeni yake yuko paroko wa Katoliki, utatoka kwamba sio huku nilikuwa nakuja? Maana anayeamua kutoka kule sio sisi, sisi yetu ni hapa tu. Kiacha njia zao mbaya na kuniomba na kuomba, anasema nitawasamehe hiyo dhambi yao jamani. Lakini wakaomba watu hawa, Mungu anasema atasamehe dhambi yetu, atasikia kutoka mbinguni. Alafu atafanya nini? Tukifanya hivyo, Bwana Mungu ataiponya nchi. Anasema na kuiponya Mbulu, taiponya nchi. Pale andika Mbulu, pale andika wilaya yako, Unaandika mahali unaishi Manyara. Hebu fikiri ukatili. Yaani nyewe Manyara hongereni, mmetushinda mpaka Arusha. Kuwa ninyi ni namba 2, si hii ni namba kubwa jamani? Lakini kwenye uhalifu ina faida gani? Kupata namba 2 kwenye kuwa wakatili ina faida gani? Alafu ukatili kwa watoto una faida gani? Hawezi kujitetea. Mungu ataiponya nchi yenu kama kanisa. Niseme na kanisa la lililoko hapa Mbulu. Ndugu zangu, matatizo haya yote niliyoyataja serikali haiwezi, na sio kazi yao. Biblia imesema wazi hapa, ni ikiwa watu wa Mungu ni pamoja na walioko serikalini, kanisa ndio wajibu wake wa kwanza. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuniomba, nitasikia kutoka mbinguni. Unasikia hayo maneno? Na kuiwasamehe dhambi yao na njia zao mbaya. Anasema nitaiponya Mbulu, Manyara. Haitakuwa tena namba 2 kwenye ubaya, bali katika mambo mema. Haitakuwa tena mji wa mwisho katika uwema, bali mji wa kwanza. Haitakuwa mahali pa maharibifu. Waharibifu wakifika Mbulu wajionea haya na aibu, watamani kuondoka haraka, maana nuru imewaka. Waone mji huu ni mahali pa chungu kupakaa kwa sababu ya uhalifu, makahaba, washerati, wezi, wale vijana wasio na nyumbani, kupatikane nyumbani. Kanisa likiamua litawalisha na kuwasomesha na kuwapeleka katika mahali pa juu. Nchi yetu itaneemeka. Sasa anasema nitaiponya nchi, nitaiponya nchi yao, nitaiponya nchi yao. Kuponya nchi kuna fananaje? Kutakuwa na walevi wachache ama hawapo? Kutakuwa na watu wenye kiu ya kupenda kazi na kufanikiwa. Kuna watu wasiotaka uvivu wala uzembe. Kutakuwa na waombaji wasioamsha, wanajiamsha wenyewe. Kutakuwa na watu waimbaji hodari kuliko tuliowaona. Kutakuwa na makanisa mengi zaidi kuliko maduka yote Mbulu, maana hayatoshi watu kuabudu. E Mungu aiponye Mbulu yetu, aponye na watu wake. Mungu wa mbinguni asiwaache ninyi mliomkimbilia. Lakini je, mtakubali? Changamoto tulionayo ni kuona haya mbele za Bwana. Zamani mimi nilisimuliwa, nilisikia kwamba baba na mkewe wanakaa karibu na mji. Alafu Pasaka kama imepita, wakaenda mzee kaleta nyama mzuri sana. Akamwambia mama, tutengenezee vizuri tule sasa sherehe. Walipotengeneza, mama akakumbuka amesahau kununua chumvi. Na nyama mzuri sana yoyote bila chumvi haina uzuri tena. Kwa akamwomba baba, ninaomba maana watoto hawapo, nisaidie kuchochea chungu nikalete chumvi. Baba akasema hiyo haina shida. Kwa alipoenda kuchochea moto isizimike, kwa tabia nyama zenye mafuta huwa inaelea juu. Jicho lake ikaona kinyango iliyo na mafuta imejaa, imekaa hapa juu. Akaangalia, akafikiria, hii nikisubiri baadaye sitapakuliwa hii. Kwa akawaza moyoni mwake akasema, nikisubiri hivi kabisa haitaniangukia. Na inapendeza, imeelea kweli na meremeta. Kwa akaiwahi akatupa mdomoni. Alipotupa mdomoni ni ya moto, bahati yake mbaya akasikia mguu wa mke wake nyuma yake. Sasa kumeza hawezi, ni ya moto kupita kiasi. Kutema hawezi kwa sababu mwanamke mke yuko hapa namuona. Kwa hiyo akaisukuma upande wa kushoto. Mama akasema, mume wangu umepatwa na nini? Machozi inamtoka.
Nini imekukuta baba? Anagusa huyu, analia zaidi. Mama akapata shida kweli, akaona kuna yale magonjwa yanashika dume au ng'ombe, akivimba basi unaweka chuma kwenye moto. Akasema pole, yaani ugonjwa ule umehamia mume wangu. Wiki iliyopita tu tulichoma dume letu, sasa angalia mume. Akaweka chuma, akasema ngoja baba, vumilia. Analia, hawezi kukubali kwa sababu anaona haya. Machozi yanatoka. Mama akachuma ikaiva, akaleta nyekundu. Akasema baba subiri. Analia lakini hawezi kutema. Hata chuma inakuja, maana haimezeki, haitemeki, maana ni moto. Akahamisha upande wa pili badala ya kutema. Na mama ameshachoma upande mmoja mpaka akatoboa. Akaona jino, lakini mwanaume akalihamishia upande wa pili badala ya kutema, na chuma imerudishwa moto. Watu wa Mbulu, mtaona haya mpaka lini? Kubalini, hali sio mzuri. Angekubali baba yule akasema nitatubu tu, basi hayo yasingemkuta. Kubalini, mji wa Mbulu na wahitaji wa Kristo, jitokezeni, njoni muomboleze hapa, shindeni hapa, hata mkifanya mara mbili kwa mwaka, ombeeni mji huu bila kukoma. Mungu wa mbingu ataponya watoto na kizazi chenu, katika jina la Kristo Bwana wetu, amen.